Mzigo unaanza, kuna huyo mshikaji hapo anaitwa Wile ama Wilson. So alikuwa anamfuata dada anaitwa Kamila. Sasa baada ya kufika hapo akawa amezima maji, anaambia, "Saa unafanya nini saa? Naomba uondoke. Sitaki kuongea na wewe. Wakija hapo wanaweza wakanipiga. Nakuomba sana uondoke." Dada akawa na wasiwasi sana. Akamwambia, "Hapana, mimi nataka nikusalimie tu." Akasema, "Hapana, hapana, siwezi kuongea na wewe, nakuomba sana. Naomba niondoke saa, please. Ondoka, ondoka." Hatujui dada kwa sababu gani amekuwa na uoga vile na wasiwasi. Mzigo unaitwa Whispers of Heart, mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Baada ya pale tunarudi huku ndani tunamuona huyu bi mkubwa yupo na wanawe. Huyo mmoja anaitwa Nicole, mwingine Diana na mwingine anaitwa Ashley. Na huyo mzee hapo anaitwa Mzee Peter na yeye mama anaitwa Mrs. Peter. Huyo dada ambaye amesimama hapo ni mfanyakazi lakini pia ni mpwa wa huyo Mzee Peter. So anaitwa Kamila. Sasa hapo alikuwa amewatengea chakula, huyo mama akawa anamuuliza, "Hii ni juisi ambayo imetengenezwa na matunda au ni mijuisi ya mikemikali?" Dada akasema ni mijuisi ya kemikali kwa sababu matunda yameisha humu ndani. Mama akamwagia ile juisi, watu wameshtuka hapa. Akamwambia, "Yani wewe unataka kuniua kwani? Yani matunda yanaisha humu ndani alafu unafunga domo lako usemi. Kwa nini usemi? Unanipa makemikali ya nani? Alikwambia anataka kula makemikali? Unataka utuue sasa ili uchukue utajiri wetu eh? Nakuuliza wewe." Mzee Peter hapo akawa anamwambia, "Imetosha jamani, kwa nini unakuwa hivyo? Eh, una huruma mbele yake. Yule ni ndugu yangu." Akaambia, "Wewe mzee, wewe mzee, yani unamtetea yule mpwa wako mbele ya familia yako eh? Unashindwa kutetea watoto wako, unatetea wapo zako. Tabia gani ya ovyo hiyo?" Mzee akamwambia, "Unachokifanya unaharibu hawa watoto. Watoto wanaharibika unavyoona haya matendo sio vizuri. Jaribu kuwa na ungwana hata kidogo. Yule sio mtumwa, yule ni mtu kama wewe. Kwa nini unamfanyia hivyo?" Akaambia, "Na waspoil, ndio na waspoil. Nimepata tabu sana kuwazaa kama hujui. Wewe hujaenda leba, mimi ndo nimeenda leba na nimewazaa kwa shida. Kwa hiyo acha waenjoy, acha niwaspoil vile ambavyo ninaweza." So baada ya pale mzee Peter akawa amekasirika akajiondokea zake. Namuona baadaye huko Ashley akawa amekuja kumcomfort Kamila, anaambia Kamila, "Pole sana, najua hakutakiwa kufanya vile." Akaambia, "Hapana, wewe ondoka tu hapa, mimi ndo nishachagua kuwa hivi." Akaambia, "Wewe sio mtumwa bwana, usikubali hivi. Anachokifanya mama sio fair kabisa. Acha nikusaidie kuosha vyombo." Akaambia, "Hapana, hapana, hapana, naomba tu uende, naomba uende." Sasa huku tunamuona mshikaji wetu hapo anaitwa William ama William anazungumza na bi mkubwa wake. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, bi mkubwa akawa anamwambia, "Lini utaenda kwenye nyumba ya Mrs. Peter?" Akaambia, "Ah, okay, nitaenda lakini sijajua kama itakuwa ni hivi karibuni." Akaambia, "Nataka uende, si nimekupa zawadi ya kuwapelekea, so nataka udeliver hiyo package." Akasema, "Hii package sinaweza tu nikatoa hata bodaboda ama watu wa mizigo wakaipeleka." Akasema, "Hapana, nataka uende upeleke wewe mwenyewe." Kwa hiyo siku hiyo tunamuona hapo ameleta kweli huo mzigo ambao ametumwa. Baada ya kufika amekutana na Mr. Peter, amezungumza pale, na baadaye huyo mama akawa amefika hapo, akaambia, "Nimekuja bwana, mama ameniambia nikupe huu mzigo." Akasema, "Jamani, my dear friend, rafiki yangu huyo ameniletea zawadi." Sasa huyo bi mkubwa na mama yake huyo William walikuwa na urafiki tangu utotoni yani. So huyo bi mkubwa alikuwa anataka mwanawe mmoja wapo wa kike kati ya wale watatu aolewe na huyo jamaa William. Sasa baada ya kujua kwamba mshikaji amefika, so akawaambia wanawe wajiandae vizuri, wavae nguo za kuvutia, alafu waje hapo sebuleni wajifanye kama wanajipitisha pitisha hivi, ili mradi jamaa pengine anaweza akavutiwa nao. So tunawaona waliokubali huo mchezo walikuwa ni Diana pamoja na Nicole. Nicole ni huyo mwenye sura pana ambaye ndo dada mtu, alafu Diana ni huyo ambaye amevaa nguo ya kama zambarau. So walipofika hapo, "Jamani, tunaenda nje kidogo kula chakula cha jioni na marafiki." Alafu baada ya pale huyo Nicole akawa anamsalimia William, akamwambia, "Hello Willy." Akamwambia, "Hi, vipi? Sijui kama utakuwa unanikumbuka lakini mimi nilikuwa maarufu sana nilipokuwa high school." Akasema, "Mbona sura yako haiji, sikukumbuki." Akaambia, "Unijui?" Diana akaingilia, "Huyu anaitwa Nicole, Nicole. Ah, Nicole. Ah, nishaukumbuka." Diana akasema, "Mimi naitwa Diana, ni mdogo wake." So wakati wanazungumza pale akawa amekuja Kamila kwa ajili ya kuleta juisi kwa mgeni. Sasa mshikaji baada ya kumuona Kamila, macho yake yote yakaganda kwake, akawa ameachana kabisa na kuangalia Nicole pamoja na Diana. So baada ya pale wakawa wameondoka, yani kwa sababu umeona mshikaji hawazingatii, so akaondoka akarudi ndani. Wakati walikuja hapo wamesema kwamba wanaenda dina na marafiki zao. So mshikaji macho yote alikuwa kwa dada yani, ambaye humo ndani anaonekana kama mtumwa, anafanyishwa kazi za ajabu, yani kila kitu kibaya anafanyiwa yeye. Sasa baada ya pale bi mkubwa akaenda kukutana naye, kaambia, "Nyie, kwa nini mmeondoka tu pale sebuleni pale?" Sasa watoto huko wamefika wanasema, "Umeona alichokifanya yule? Nini kinaendelea hapa jamani? Kwa nini mmeondoka pale? Mama, si umeona kilichotokea? Anamwangalia tu yule Kamila, ameachana kabisa na sisi. Mimi siwezi kujizalilisha, yani niendelee kujizalilisha nikae pale? Hapana, nimekataa." Mama akamwambia, "Nyie mna akili kweli? Inabidi muwini moyo wake, lazima mumshinde, eh? Lazima mjipitishe. Wanangu nyinyi nawakubali ni wazuri. Kwa nini mnakubali kupitwa na mtoto mdogo tu yule Kamila ambaye ni mchafu, hajui kuvaa? Yaani watoto wangu mmependeza, wazuri, mama yenu nina pesa, kwa nini mjivunie hivi? Vaeni tena, nendeni tena pale muonyeshe, anaweza akavutiwa na nyinyi. So baada ya kuwaconvince sana watoto wakawa wamekubali, wakawa wanasema, "Mami, mami, abu mwa." Ah, umesikia mama alichotuambia hapo, sisi ni wazuri tunavutia, kwa hiyo tuvae nguo nyingine twende pale tumuoneshe kama sisi tu wazuri na uzuri wetu upo wapi. So baada ya pale kweli wakarudi tena sebuleni, wamevaa nguo mpya, wanasema, "Hello Willy."
Baba akawa anauliza, nyie kwani hamwendi tena kula hiyo dina? Akasema hapana, tulienda kubadilisha kidogo alafu tuje tena kuaga ndo tuondoke. Sasa baada ya kufika tu Willy akaangalia saa yake pale akasema, jamani, nafikiri muda wangu wa kukaa hapo umeisha, kwa hiyo inabidi niondoke. Mama akawa anaambia wanaye, jamani msindikizeni, msindikizeni. Akasema hapana jamani, hakuna haja ya kunisindikiza kwa sababu nipo vizuri, so hamna haja. So jamaa akawa ameondoka mwenyewe. Nicole pamoja na Diana akawa amerudi ndani, wamekosa kile ambacho walikuwa wanakipambania. So mshikaji ametoka nje hapo ndo akamuona Camila, kwa akamfuata, akawa anajaribu kutaka kuongea naye, lakini Camila anakataa kwa sababu anajua akionekana anaongea na mshikaji ambaye alikuja hapo maalum kwa ajili ya kuonesha wale watoto wa Mrs. Peter itakuwa ni shida kwake jamaa akiondoka. So akawa amemkataa. So baada ya kurudi nyumbani huko amekutana na rafiki yake wao anaitwa Chudi, akawa anamuelezea, mwanangu, nimeenda kwenye nyumba ya Mr. Peter nimekutana na chuma hicho balaa, alafu nimeambiwa ni mpo wake Mr. Peter, yani nimevutiwa naye sana yule dada, kwa hiyo natamani sana kwenda kukutana naye tena. Akasema wewe, yani ushaenda kwenye nyumba ya watu siku moja tu alafu umempenda mtoto wa watu na unataka tena kukutana naye, mbona kama unataka kuvuka mipaka hivi? Kumbuka pale ni kwenye nyumba ya rafiki wa mama yako, kwa hiyo kuwa makini sana. Akasema hamna, mimi natamani sana yule dada kuonana naye tena, tamani mno. Tunarudi huku kwenye mjengo wa Mr. Peter, tunamwona huyo Ashley amemfuata dada yake hapo Nicole, anamwambia nimesikia nyi wawili leo mlikuwa mnafanya fashion parade, yani maonesho ya mitindo kwa mgeni wetu, lakini bahati mbaya ni kwamba hajavutiwa kabisa na mmoja kati yenu. Huyo Nicole akasema wewe unaongea na mimi kama hivyo, hebu kuwa na adabu kidogo, mimi dada yako wewe. So siku hii akaa tunamuona hapo William amekuja tena, amekuja na zawadi. Akasema nimekuja kuleta hii zawadi. Akamwambia ah, zawadi nzuri sana, za nani hizi? Akamwambia hii zawadi hizi hapa ni zako, na hii moja, wakati anazungumza ndo huyo Camila alikuwa anaingia, so akasema na hii moja ni ya huyo dada hapo Camila. So akampa, akamwambia inabidi aje kuchukua. Sasa dada alikuwa ameshika juisi, alikuwa anapeleka mezani. Sasa wakati amepeleka pale, huyo mama kanasema wewe mgeni nimekuletea zawadi alafu unakaa kaa tu, kwa nini uje kuchukua? Mshikaji akawa anasema hamna shida, usimfokee, vitu vya kawaida kabisa. Sasa baada ya jamaa kuondoka, mama amemfuata huko Camila, akaanza kumpiga kibao pale. Baada ya kumpiga kibao, anaambia wewe, ile zawadi uliyokupa ipo wapi? Yaani inakuja mwanaume humu unaanza kumshobokea shobokea, mbona kitoto kimalaya wewe, kimalaya eh? Nachoka mimi, nachoka. Sasa anaambia mbona kitoto kimalaya sana, ile zawadi uliyokupa ipo wapi? Akaambia mama, nimeweka tu ipo ndani pale, na hakikisha kwamba hiyo zawadi imetimia. So dada ikabidi aende kuichukua zawadi ile, alafu aje kumletea bi mkubwa. Bi mkubwa akaitazama akasema, na kama kuna kitu umetoa humu utanijua. Dada hajui kwa sababu gani anachukiwa hivyo, anapitia mateso sana kwenye huo mjengo, lakini ndio maisha, atafanyaje? Hana sehemu nyingine ya kwenda. Kwa hiyo tunamuona huyo William amekuja kwenye mgahawa hapo, anapiga vinywaji na rafiki yake Chudi. Sasa anasikia kwa watu wanagombana. Baada ya kutazama akagundua kwamba wale watoto wa Mr. Peter wawili, Nicole pamoja na Diana, wanamsema mhudumu, wanamdhalilisha kabisa. So ile kitu ambacho kilikuwa kimemfanya kabisa aone hawa dada hawana roho nzuri na hawafai kabisa hata kuwasogelea, licha ya kwamba mama yao amekuwa akitaka sana awe karibu nao. Pale pale akawa amepokea simu, mama yake anaambia vipi, watoto wa Mr. Peter wanataka waje kukutazama, kuja kukuangalia. Akasema we no, hapana hapana, hawezi kuja kunitazama nyumbani kwangu. Kwa nini unasema hivyo mwanangu? Yaani wale hawa madogo ambao unasema waje kunitazama, sijui nije kuzungumza nao, mnapanga tunaweza nikavutiwa na mmoja wao, wana tabia mbovu sana. Nipo kwenye mgahawa hapa, walikuwa wakimsema mhudumu, amekuja manager nao wamemsema sana, ni watu ambao wana tabia za ovyo, kwa hiyo mimi siwezi kuwa karibu na hao watu. Mama akasema oh, pole sana. Kwa hiyo huyo mhudumu yupo sawa? Akasema yupo sawa, lakini walikuwa wanamsema sana, wana tabia mbovu, hawafai kabisa kuwa nao karibu. Siku nyingine tunamuona huyo bi mkubwa amemleta Camila humo ndani, akamwambia humu ndo utakaa na hakuna tena kutoka huko. Yaani kamfungia sehemu ambayo hawezi kutoka tena, akitaka chakula na kila kitu ataletewa humo humo ndani. Sasa ile taarifa ikawa imefika kwa Ashley, akamfuata mama yake na mama, sio sawa, yule sio mtumwa, kwa nini unamfanyia hivyo? Akamwambia shut your mouth eh? Na siku nikija kusikia kwamba hichi nilichokifanya kimetoka nje, utajuta we mtoto, utajuta. Sasa baada ya pale tunamuona Chudi, William wapo zao huku wanatoka mahali sasa, wamekutana hapo na Ashley, wamesalimiana pale. Huyo William akawa anamwambia Ashley kwamba mbona nimekuja nyumbani sijamuona Camila na mama ameniambia kwamba yupo kijijini, yani ameenda kijijini ametoroka. Ashley akasema mbona hiyo kauli sio ya kweli, hakuna uhalisia kwenye hilo, yupo ndani mule mule. Akasema okay, kama ni hivyo basi sawa, basi kama inawezekana naweza kuzungumza naye na ikiwezekana nimuone kabisa. Akasema naweza nikakusaidia ukazungumza naye, lakini kumuona hivi itakuwa ni changamoto, kwa sababu hawezi hata kutumia simu kwa sasa, simu imepokonywa, lakini pia hawezi kutoka kwenye chumba ambacho mama amemfungia, kwa hiyo ni changamoto sana kumuona. So ikabidi ubadilishane namba pale. Sasa wakati huo huyo Chudi akawa amevutiwa sana na huyo Ashley, akawa amwangalia kwa jicho fulani wakati anaondoka, mpaka William akawa mshtua hivi, wewe vipi wewe? So baadaye tunamuona Ashley amekuja huku chumbani kwa Camila, amemletea simu hapo, jamaa anazungumza na dada, amefurahi sana. So zinapigwa stori za hapa na pale. Huyo Ashley alikuwa na roho nzuri sana, tofauti na wale wawili Nicole pamoja na Diana. Baada ya pale akamwambia, niambie vipi, umeshaanza kumpenda ni naye? Akamwambia sijajua, ndio hivyo tunazungumza, tutajua hapo baadaye. Akamwambia wewe nakuona ushaanza kublush eh, umeshaanza kuwa na uso Mwekundu tayari inaonekana kama una viaibu aibu na mpenda huyu mwanaume wewe. Akaambia hapana bwana, sijajua. Baada ya pale jamaa akaja kuomba ruhusa huku nyumbani kwa Mr. Peter, akamwambia nataka nimtoe mpo wako out kidogo nikazungumzia naye tuelewane vizuri. So mzee akasema fresh tu, hakuna shida. Baada ya pale tunaona dada pamoja na mshikaji wapo hapo wanapiga vinywaji wanazungumza. Ilikuwa ni siku muhimu sana na siku nzuri sana kwa dada Kamila kwa sababu ishazoea maisha ya kufungiwa, aonekana kuwa ni mtu wa chini sana kwenye familia. Akamrudisha nyumbani, kila kitu ikawa sawa. Amerudi nyumbani huku mama amepata taarifa, so hapo anamsema sana, anaambia ni wewe, kwa nini unatongoza wanaume? Umefikia hatua ya kutongoza tongoza wanaume kuwalazimisha wakutoe out. Sasa wakati pale anamfokea akawa ameingia Mr. Peter anasema imetosha, huyu hajamtongoza mwanaume yoyote, yeye ndio ambaye ameombwa kutolewa out. Na yule Mr. William alikuja kuniomba mimi kwamba anataka amtoe mpo wangu out. Hey, kwa hiyo ushaanza kumuuza mpo wako sasa, umefikia hatua kumuuza mpo wako, ngoja nianze kutangaza. Mama kaa anatoka huko anasema anamuuza mpo wake jamani, oh, anamuuza mpo wake jamani, oh. Sasa baada ya pale tunarudi huku, kuna mambo mengi sana yanaendelea humu ndani, kuna mambo ya siri sana. Sasa ni kwamba huyo dogo Diana kumbe kisiri siri alikuwa akitoka na mlinzi, yani mtu ambaye analinda kwenye huo mjengo, alikuwa akitoka naye kimapenzi. Sasa siku hiyo wapo ndani hapo wanaenjoy maisha, mara ghafla unasikia mtu anagonga, na aliyekuwa anagonga alikuwa Nicole, dada yake huyo Diana. Akawa anasema vipi humo ndani? Salama. Huyo mlinzi akawa anaitikia, umemuona hapa Diana? Kwa sababu hatujamuona muda mrefu na mama amekuwa akimtafuta na simu yake pia apokei. Akasema hapana, sijamuona. Akaambia una uhakika kweli we? Ndio, sijamuona madam. Sijamuona. Akamwambia basi ngoja nije ndani kwanza. Akasema ndani usije, natoa kinyesi, natoa kinyesi madam. Akaambia wewe mbona kama unaongopa, najua utoi kinyesi. Akaambia ni kweli natoa kinyesi, usije. So baada ya pale, baada ya Nicole kuondoka, Diana akawa ametoka zake nje na akaendelea na mambo yake. Sasa tunarudi huku tunamuona Kamila anaongea na simu. Ameingia mama hapo akammwagia maji. Baada ya kumwagia maji akasema ipo wapi? Ipo wapi? Akamwambia nini mama, ipo wapi? Ipo wapi? Niambie ipo wapi? Akachukua ile gauni ambalo alitoka nalo out siku ile, akawa analikatakata na mkasi. Baada ya kumaliza kulikatakata akachukua na simu yake akaondoka nayo. Sasa wakati yale yanaendelea, akawa ameingia Ashley hapa, anachukua video anasema mwangalieni huyu anatesa watu, anaonea watu, anamfanya huyu mwanamke mwenzake kama mtumwa bila sababu yoyote, hajafanya kosa lolote. Mama anasema wewe kwa unanitisha mimi, unanitisha mimi. Akaondoka mule ndani haraka. Sasa siku hii usiku tunamuona mama hapo yupo na wanawe pendo wawili, Nicole pamoja na Diana, walikuwa wanaandaa chakula, yani wanachambua chambua pale. Mama anawaambia jamani, fanyeni haraka haraka. Sasa baadaye hapo akawa amekuja Ashley anazungumza zungumza, maji haya matamu jamani, ashukuriwe Mungu kwa kutengeneza maji, maji yanapoza koo. Sasa wakaona kama anawasanifu hivyo wakamfukuza pale. So baadaye tunaona chakula kimewekwa mezani, akaanza kuondoka Nicole baada ya kula, na hakuwa hata amekula sana. Alafu Diana naye akaondoka, Ashley akaondoka, kwa akamwacha mzee pamoja na mkewe pale mezani. Na baadaye usiku huo huo tunamuona Diana, Nicole pamoja na mama yao wanamfukuza Kamila. Yani Kamila anasema jamani, samanini sana, nitafanya chochote ambacho mnataka. Akawa analalamika pale, anamuita anko wake, anko, anko, anko Peter, Ashley. Asa anko Peter na Ashley walikuwa wamelala kabisa 4-4. Ni kwamba chakula ambacho wamekula kilikuwa kimewekwa madawa, so wamesinzia. Na leo hao watatu walikuwa na mpango wa kumfukuza huyo dogo kwenye hiyo nyumba, na walijua kwamba wakimfukuza wakati Ashley pamoja na anko Peter, anko wake Peter wapo macho, itakuwa ni kazi ngumu. So baada ya pale wamefanikiwa, wakawa na fly kabisa, wanarudi, kazi yao imeshafanyika. Sasa kesho yake asubuhi Ashley ameamka kama amemfuata hapo Diana, anamwambia Diana, hivi ushamuona hapa Kamila? Mbona simuoni? Huyo Diana akasema unauliza mimi kama nani? Maswali gani nao ya kipuuzi? Akawa anasema nyie mbona kama mna act tofauti leo, yani mnakuwa na hali tofauti tofauti leo, nini kinaendelea? Yani mtu amepotea alafu nyie hata hamui concern, yani hamshuki kabisa. Namuona hapo baadaye Mr. Peter anapiga simu kumtafuta, naulizia labda atakuwa ameenda kwa ndugu zake, lakini hapo anaambiwa kwamba hata huko anapopiga simu kwamba anashuku ameenda, hayupo. So Ashley akawa amechanganyikiwa sana pale. Baadaye huku mama anakuja hapo, baada ya kumuuliza akawa anasema yule mwanamke ni mpuuzi nyie, itakuwa amekimbia, na nilikuwa natamani sana aondoke muda mrefu kuliko alivyoondoka, amechelewa sana, amechelewa sana. So baada ya pale Ashley akawa amekasirika, ameondoka pale sebuleni. Tunamuona huko amekuja William anauliza, jamani, nini kinaendelea, mbona sijampata Kamila kwenye simu kwa muda mrefu, lakini pia nimekuja hapa na nasikia kwamba hayupo, ameenda wapi? Huyo Mr. Peter akamwambia kwamba hatujui sisi wenyewe ameenda wapi, kwa sababu nimepiga simu kijijini hayupo, na hapa alikuwepo mpaka usiku. Sasa tunaamka asubuhi ndo hatumuoni, sijui nini kinaendelea. Baada ya pale akawa amekutana huko na Ashley. Ashley akawa anamwambia unajua nini, mimi mwenyewe nimeshangaa sana, kama angekuwa anataka kwenda kijijini ni lazima angeniambia mimi ama Uncle Peter, kwa sababu ndo watu pekee ambao tunamjali humu ndani, lakini ilikuwa ni ameondoka bila sisi kujua. Alafu ni mbaya ni kwamba ile siku ambayo anaondoka, yani mimi na baba tulilala usingizi wa kifo na kitu sio cha kawaida, yani ilikuwa lazima tungeamka Yaani tungeamka tu mapema, lakini siku ile tulilala sana, hatujui nini kilitokea. So mshikaji akasema basi tupambane kwa ajili ya kumtafuta. So baadaye tunamuona huku Kamila amelala hapo nje ya duka. Amekuja mwenye duka lake anamwamsha, wewe vipi? Unafanya nini hapa? Akamwambia samahani saa. Akamwambia tulia, tulia, usiwe na shida. Nini kinaendelea? Mbona upo hapa? Akamwambia naondoka, naondoka. Ah, sawa basi nenda. Baadaye akamuita saa, samahani. Akamwambia vipi? Naomba nauli nisaidie, nataka niende mahali hivi, naomba nauli, sina nauli. Nikopeshe, nikija siku nyingine nitakulipa. So huyo mshikaji akatoa pesa kidogo akampa, alikuwa na moyo wa binadamu sana. Baada ya kumpa pale, dada akawa amenyanyuka, anatembea sasa, anaondoka. Ajue anaenda wapi, lakini anaondoka, na alikuwa anataka nauli ambayo inaweza ikatoshea ili arudi kijijini kwao. Sasa baada ya kupata pesa kidogo pale, amekuja kwa mtu mwingine hapo, akawa anamuomba kwamba nisaidie bwana, nataka nauli niende nyumbani, nakuomba sana. Huyo mshikaji akawa anasema jamani madam, mimi sina hela. Sasa baadaye pale wakati anaendelea kuombaomba pale, kumbe mshikaji William alikuwa anatembea kwa ajili ya kumtafuta, so akawa amemuona, akashuka kwenye gari haraka, akamkumbatia, akamchukua, akamuingiza kwenye gari, akaondoka naye. So amerudi hapo nyumbani, amemleta huko kwa Mr. Peter. Ndani ya jumba la Mr. Peter hapo kuna mtifuano unaendelea. Ashley anazungumzia kwake, mama anazungumzia kwake, anasema mimi siwezi kuhusika na chochote jamani, msinishuku kwa chochote. Huyo Ashley akawa anamshuku mama yake kwamba huenda amehusika na kupotea kwa Kamila. Sasa wakati wanazungumza pale, mara ghafla anasikia kuna mtu anagonga mlango, wanakwenda kufungua, anasikia anasema Kamila, Kamila jamani, amefika, amefika. So baada ya pale akawa ameekana, kikao kinaendelea. Huyo Kamila akawa anasema ukweli kwamba wakati nyie mmelala, hawa watatu, yeye pamoja na wanawe wawili, Nicole pamoja na Diana, walinitoa ndani ya nyumba hii. Akasema ni uongo, wewe mtoto mbona unaongopa? Mr. Peter kaingilia akasema sitaki tena nikusikie ukiwa unazungumza, mwache mtoto azungumze. Wewe mwanamke ni mchawi sana, mwanamke wa ajabu sana, kwa nini unafanya vitu vya ajabu kiasi hicho? Amekosea nini huyu? Amekosea nini? Pale mama mtu akawa amekaa hivi ameganda yani, kwa sababu mzee leo alikuwa amechafukwa sana. Plate number A, plate number A ipo mlima wa Kitonga inapandisha hivi na gia namba 1. Baada ya pale wakamchukua Kamila wakampeleka ndani. Huyo Mr. Peter akawa anampa pongezi ama anampa asante mshikaji William kwamba asante sana kwa kuniletea binti yangu ama mpo wangu nyumbani, kwa sababu nilikuwa nimeshachanganyikiwa na sijui nampatia wapi. Baada ya William kuondoka, wakawa wanaangaliana hivi wanaangaliana hivi mama na baba, alafu hakuna kilichozungumzwa baada ya pale. Sasa siku hii tunamuona Diana yupo kitandani hapo na dada yake, akawa ameshuka, alafu ameenda chooni kutapika. Sasa amerudi hapo, huyo Nicole anamuuliza Diana, uko sawa kweli? Mbona unaonekana kama kuna kitu kinakusumbua hivi? Akasema nipo sawa, sina shida yoyote. Baada ya muda tunaona kuna kikao hapo. Nicole amegundulika kwamba alikuwa kwenye mahusiano na gateman, mtu wa mlinzi, mtu wa getini pale, mlinzi. Mama analalamika sana, dogo anaomba samahani, jamani, naomba mnisamee. Mama anasema hapana, hawezi ukasamehewa. Mzee akawa anasema hakuna cha kuomba msamaha hapo, mbona vitu vya kawaida tu. Mama akawa anaingilia anasema hapana, hawezi akasamehewa huyu. Kwa nini unasema vitu vya kawaida? Kwa nini hata uchukui kibao ukampiga hapa? Yaani mtoto anafanya vitu vya ajabu kama hivyo ni aibu. Baada ya Mr. Peter kuona makelele yamekuwa mengi, akawa amenyanyuka zake anaondoka anaenda chumbani. Sasa muda ule Diana akawa anatoka chumbani kwake, akawa anasema jamani, nini kinaendelea hapo? Huyo Ashley akasema Nicole yupo kwenye mahusiano na gateman, mlinzi wa getini. Diana akawa anasema Nicole please, jamani, hicho kinachozungumza ni cha kweli au ni macho yangu tu na masikio yanasikia vitu vya ajabu kwa muda huu? Huenda nina usingizi asubuhi hii. Niambie, lini umeanza kuwa na mahusiano na huyo mlinzi wa getini? Nilikuuliza na maana nilihisi tu, nilihisi sana. Huyo Diana akawa anasema kwa nini unasema hivyo? Baada ya Diana kuuliza ni lini Nicole ameanza kuwa na mahusiano na yule gateman, Nicole akajibu kwamba kwa nini unaniuliza hivyo? Diana akasema unajua kwamba nilikuja hapa kuambia nina, hajamalizia akasema anyway tuachane na hayo, akawa anaondoka. Baba mtu alikuwa amesikia, so wakati yupo njiani hapo anaondoka anatembea, huyo baba akatokea akamwambia ulikuwa unataka kusema una nini? So akawa amesimama pale akasema kwamba nina mimba na ya yule gateman. Ah, kikaa kimenuka tena jamani, mama amechanganyikiwa. Mzee Peter akawa amekaa chini pale, mama akawa anasema angalia Peter, usipofanya chochote kwa wakati huu sitokuja ni kuheshimu, sitokuja ni kuone kama mume wangu. Yaani nimechoka na watoto, nimechoka na watoto. Lakini kiuhalisia ni kwamba huyo bi mkubwa ameharibu mwenyewe watoto wake, kwa sababu yeye ndio ambaye alikuwa anafanya hivyo vitu, watoto wajione kama ni malaika hivi washikiki. So ikabidi baadaye mzee Peter aike mkutano na watoto wake wote wawili, anawaambia tumejaribu kumtafuta sana yule mlinzi, lakini hapa nyumbani amekimbia na sehemu nyingine ambazo tuliona kwamba tunaweza tukampata tumemkosa. Niambieni nyinyi, mmoja kati yenu hapo ameshawahi kumpata tangu aondoke kwenye hii nyumba? Wote wakasema kwamba walimpigia, lakini baadaye baada ya kujua namba zao mpya aliwablock. So baada ya pale mzee akasema basi hamna shida, kila kitu kiendelee kama ilivyokuwa zamani, lakini kwa upande wa Diana maisha hayawezi kuwa kama ilivyokuwa hapo zamani. Kwa sasa inabidi uchukue majukumu ya kulea hiyo mimba na mpaka mtoto atakapozaliwa. Kwa hivyo inabidi ufanye kazi, inabidi uchangie. Akasema baba, uchangia kivipi na kufanya kazi kivipi? Akasema huwezi kutegemea mimi nilee mimba yako, lazima ujumuike na wewe. Kwa hiyo usijali sana kuhusiana na jinsi ya kupata kazi, kwa sababu nitakupa ajira.
Kwenye kampuni yangu utaendelea kufanya kazi, na pale ambapo utakuwa umepata pesa ya kutosha utahama nyumbani, utaenda kuanzisha familia yako, utakuwa ni single mother wa kujitegemea. Nyingine tunamuona hapo Ashley anampamba Camila, anamwambia ni hapa nataka nikaende kukununulia nguo mpya pia, lakini sasa muda hautoshi, kwa hiyo hopeful kwamba wewe mwenyewe unaona umependeza hivi. Akaambia usijali bana, mimi mbona nimependeza tu, tena bila hata makeup, bila chochote, unajua mimi ni natural beauty, ndio urembo wa asili kabisa ule. Akasema muangalie, ushaanza kujisifia hapa. So akawa amemtoa, anamwambia tondoke, kuna sehemu nataka nikupeleke. Sasa baada ya kutoka hapo sitting room, wakawa wamekutana hapo, kuna Chudi pamoja na William. Sasa huyo Camila anasema jamani, mbona sielewi nini kinaendelea hapa? William akamchukua akamshika mkono akamwangalia, akamwambia unajua nini, kwa muda mrefu sana tangu nimeanza siku ya kwanza kukuona, moyo wangu haujaacha kwenda mbio pale ambapo ninaona taswira yako. Kwa kweli nimevutiwa sana na wewe na ninatamani uwe sehemu ya maisha yangu, uwe sehemu ya familia yangu. So pale kila mtu akawa anacheka. Alafu mshikaji akapiga goti akamwambia unaweza ukafunga mbingu za maisha na mimi? Dada akawa amekubali, akavishwa pete, na baadaye pale Chudi pamoja na Ashley wakawa wameangaliana, akawa anasema inabidi sisi ndio tufuate. So tunagundua kwamba wawili tayari nao wameshaingia kwenye mahusiano. Jamani, toto toto hatari sana. Wakati anaendelea, bibi mkubwa alikuwa yupo hapo anashuhudia. So atmosphere ikabadilika baada ya kuingia, yani hali ya hewa. Baadaye bibi mkubwa akawa amesogea hapo, amemsogelea Camila, akamkumbatia, akamwambia samahani sana kwa nilivyokufanyia wakati wote, nimegundua kwamba nilikuwa wrong, nilikuwa nakosea, naomba unisamehe sana. Na baada ya pale Camila pamoja na William wakawa wameoana, na mwisho wa siku maisha yakawa yameendelea. Mzigo ulikuwa unaitwa Whispers of the Heart, yani minong'ono ya moyo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri wezavyo.